Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba nikushukuru sana kwa kunipa muda ili niweze kuchangia hotuba ya Waziri Mkuu. Nianze kwa kuambia ndugu zangu Waislamu wa jimbo la Kawe na Waislamu wenzangu na Waislamu wote wa Tanzania nzima kwamba Ramadhan Karim na Ramadhani Mubarak. Lakini pia kwa makusudi ya kuokoa muda, napenda kumpongeza Mama Samia Hamis Hassan, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nampa pole kwa kuondokewa na aliyekuwa rais wake ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Tanzania, Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Baada ya hapo, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba uniruhusu kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, nianze hotuba yangu kwa kunukuu andiko moja la kwenye maandiko matakatifu. Kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 na mstari wa 6 inasema hivi: watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. The English version says, my people are destroyed for lack of knowledge. Lakini pia andiko hilo hilo limeandikwa kwenye kitabu cha Mithali sura ya 29 na mstari wa 18, wa 19, 18. Kitabu hiki kiliandikwa na Suleiman bin Daudi, mfalme aliyewahi kuishi miaka mingi iliyopita. Alisema hivi, alisema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maono. My people are destroyed for lack of vision. Kwa hiyo tunapata ujumla, kukosa maono kunaangamiza, kukosa maarifa kunaangamiza. Lack of vision destroys and lack of knowledge as well as destroys. Kwa nini sasa nimesema hayo, Mheshimiwa Spika? Nimesema hayo kwa sababu nimekuwa nikijiuliza sana kwa nini nchi zetu za Kiafrika na taifa letu likiwemo haziendi kwa spidi ya maendeleo kama inavyotakikana. Ukiangalia resources ambazo zimo ndani ya bara la Afrika na nchi yetu hazihusiani na spidi ya maendeleo ambayo Waafrika na Watanzania tuko nayo. Kwa nini, Mheshimiwa Spika? Nimekuwa nikiangalia kwa mfano bara la Afrika, asilimia 91 ya rizavu ya almasi duniani inatokea bara la Afrika. Asilimia 64 ya dhahabu duniani inatokea bara la Afrika. Haitoshi, Mheshimiwa Spika, kwenye nchi yetu tuna dhahabu, tuna almasi ambazo ni precious stone, lakini pia tuna semi precious stone, tuna ruby, tuna emerald, tuna green garnet, tuna aquamarine, tuna honey color opal, tuna black opal, tuna lodolite, tuna moonstone, tuna madini ambayo unaweza kuyataja mpaka ukaimaliza dunia yote, yako ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini hatuendi kwa spidi iliyotakiwa. Nikagundua jambo moja, Mheshimiwa Naibu Spika. Jambo la kwanza, natural resources haiwezi kufanya kazi yenyewe bila human resource. Unapokuwa na madini, lazima madini hayo uwe na akili ya kuyageuza madini hayo kuwa barabara, kuwa maji, kuwa umeme. Kwa hiyo naweza kusema basi resource is superior to natural resources, kwa sababu unahitaji binadamu ili ageuze hizi natural resources kwenye maisha kamili ya watu ya kila siku. Nikaona hii tatizo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika. Tatizo la pili ambalo ndio nataka kuliongelea kwa dakika zangu hizi chache, Tanzania tunashindwa kuendelea mbele kwa kasi kwa sababu hatuna mwendelezo wa regime moja kutoka regime nyingine. Ni kana kwamba Mheshimiwa Nape, mbunge wa Mtama alikuwa amedukua hotuba yangu, sijui kama ni mtaalamu wa IT au hapana, lakini kwa namna nyingine nafikiri ama aliona maono ama alifanya udukuzi fulani ambao nitaufuatilia baadaye. Lakini nilichotaka kusema ni hiki, Mheshimiwa Spika. Hebu tuone, Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitawala kwa miaka 24. Na wakati anamaliza utawala wake ameacha viwanda 411. Tunavyo vinafanya kazi. Unaweza kuvitaja Kiltex, Msomatex, Mwatex, Sunguratex, you can name vyote viwanda vinafanya kazi. Amekuja Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya pili Kama alivyosema Mheshimiwa Nape, aliimprove baadhi ya mambo, lakini hakuendelea na wazo la viwanda, palikuwa kimya. Akaingia rais wa tatu, viwanda vile vile vilivyoachwa na Mwalimu baada ya kuviendeleza akaanza kuvibinafsisha, vikauzwa vyote vikaondoka. Kwa hiyo hakuna muunganiko kati ya rijimu ya kwanza na rijimu ya tatu. Tutakesha kama hakuna muunganiko, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini haikutosha. Amekuja rais wa tatu ambaye Mheshimiwa Mkapa, rais wa nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye hatumuoni anashughulika na viwanda hata kidogo. Tunamuona anashughulika na mambo mengine. Tunamuona rais anayefuata John Pombe Magufuli anasema tena Tanzania ya viwanda. Viwanda vile vile ambavyo Mzee Mkapa alivibinafsisha na kuviuza, huyu tena anasema Tanzania ya viwanda. Hapo ndipo tunaanza kupambana tena kuanza viwanda, wakati viwanda vimebinafsishwa, vimeingia mikononi mwa watu binafsi, nao hawajajenga viwanda bado. Kwa hiyo nikagundua jambo moja ambalo napenda niseme, Naibu Spika. Kila rais aliyeingia madarakani aliperform vizuri, colorful kwa namna yake. Mwalimu Nyerere aliperform vizuri sana kwa namna yake. Mwinyi aliperform vizuri sana kwa namna yake. Mkapa aliperform vizuri sana kwa namna yake. Mheshimiwa Jakaya Kikwete vizuri sana kwa namna yake. Mheshimiwa Magufuli vizuri sana kwa namna yake. Naamini na Samia ataperform vizuri sana kwa namna yake pia. Lakini namna hizi zao, kama kila mtu ana namna yake, unategemea nchi itaendeleaje? Kwa sababu kila mtu ana namna yake, na namna ya mwingine na namna ya mmoja ni kinyume cha namna ya aliyetoka. Tutaendaje kama namna hizi hazifanani, Mheshimiwa Naibu Spika? Hii inanipelekea kusema ili tuendelee, tunahitaji agenda ya pamoja ya taifa lote. Kwa namna gani, Mheshimiwa Spika? To define maono ya Tanzania ya miaka 30 ijayo. Inaweza kuwa miaka 30 au miaka 50. Tuwe na vitu ambavyo sisi wa Tanzania tutaviita maendeleo. Sio lazima vitu hivyo viitwe maendeleo Marekani. Kwa mfano, ujenzi wa magorofa si maendeleo kwetu. Tunaweza kusema sisi maendeleo kwetu kila Mtanzania awe na maji salama na safi. Tunaweza kusema maendeleo kwetu kila Mtanzania mwenye uwezo wa kusoma shule asome chuo kikuu na amalize, asiwepo asio kusoma chuo kikuu. Tunaweza kusema maendeleo kwetu sisi wafanyabiashara wafanye biashara vizuri, tuwe na export. Tunaweza kutafasiri maendeleo tunayoita maendeleo katika nchi ya Tanzania, na tukaacha kutafasiri maendeleo kupitia kutumia jukwaa la Wamarekani au la watu wa Ulaya. Tukaamua kuwa na miaka 50 ya kile ambacho sisi tunaamua kukiachieve kama maendeleo ya taifa letu. Na sasa kila rais anayeingia madarakani anaingia kutimiza kwa namna yake na kwa sarakasi yake vile vitu ambavyo sisi tumevitafasiri kama maendeleo, anatutimizia kwa namna yake. Kama hatutafanya hivi, tuna hatari. Tuna hatari kwa sababu katiba yetu inampa nafasi kila rais anayeingia madarakani kwa namna yake, kwa hekima yake na kwa namna anavyotafasiri yeye maendeleo, awaletee maendeleo wa Tanzania. Na siku moja tutakapopata rais ambaye hayuko sawa sawa, tutaishia kulia. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ombi langu sasa kwa dakika chache hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ikiwa ni nia yetu, ambayo najua ni nia yetu, tuendelee, tuwe na vision ya miaka 50 ya taifa, na hii vision tuitafasiri, tuseme vision yetu, kila mtu apate maji, kila nyumba iwe na umeme, asipatikane Mtanzania anayekaa kwenye nyumba ya majani. To define vision yetu. Alafu tunasema inapoingia regime, anapoingia rais, lazima ilani ya chama chake izungumze mambo ambayo sisi tumejiwekea kama maono ya Tanzania. Nikupe mfano, patakapotokea rais akaanza kufanya mambo yake ambayo hayako ndani ya ilani, kuna mtu wa kumuuliza hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na amiri jeshi mkuu, kwamba hutaki kufanya hayo? Hayupo. Lakini tutakapokuwa na vision ambayo imewekwa kwamba tunahitaji kuachieve mambo kadha wa kadha, na kila regime inapoingia, iwe ya kijani, iwe ya bluu, iwe ya namna yoyote, Utatimiza yale ambayo sisi tumejiwekea kama maendeleo kwetu na maono ya taifa letu. Natafuta sarakasi zako ama kwa ukali ama kwa nguvu ama kwa namna yote, ili mradi yale maono tuliyojiwekea kama taifa yatokee kwa haraka. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, asante sana. Nasema tena katika jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika jina la Yesu Kristo na katika jina la
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.